Ni kukaribisha sana katika simulizi nzuri ya siku ya leo. Inaitwa Safari ya Bulicheka na Mkewe. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Alfonso Lugman. Msimuliaji anaitwa Felix Mwenda. Simulizi hii kwa mtindo wa sauti inapatikana ndani ya application ya Maktaba Sauti iliyoko Play Store. Ili kuunganishwa ndani ya maktaba hiyo, basi wasiliana nasi kwa namba za WhatsApp za 0715 278 384. Na hii ni sehemu ya kwanza. Bulicheka alikuwa ni mwalimu wa shule ya Kilakala. Alikuwa anatamani sana kujua mambo mengi kusudi ya kuwafundisha watoto wa shule yake. Siku moja akamwambia mke wake, Elizabeta, twende kufanya safari tupate kuiona dunia. Elizabeta akasema, ukitaka kufanya safari ya kuiona dunia nzima, nenda mwenyewe peke yako, mimi siendi. Bulicheka alijibu, haifai hata kidogo mtu kwenda safari ya mbali na kumwacha mke wake peke yake nyumbani. Je, utafanyaje nyumba ikiteketea? Ama wezi wakija, je, utafanyaje? Je, akija Bwana Simba mwenyewe, je, utamfukuza na nini? Elizabeth alikubali na kusema, hii ni kweli kabisa mume wangu. Hata sijui la kufanya kama nyumba ikiteketea. Na wezi wakija nitaogopa pia. Na Bwana Simba akifika atanirukia bila shaka. Umezungumza ukweli. Safari unataka kwenda wapi? Nataka kwenda Mombasa. Alikuwa anazungumza vile Bulicheka. Basi Bulicheka na Elizabeth walikwenda Dar es Salaam kwanza, wakanunua nguo safi, wakanunua vyakula, wakalipa gharama ya meli na kisha walisafiri. Meli ilikuwa ni kubwa sana. Kulikuwa na milingoti miwili na bomba mbili ambazo zilikuwa zinatoa moshi. Ndani ya meli kulikuwa na vyumba vingi pia. Walipata chumba kimoja. Kulikuwa na watu wengine wengi sana, mabaharia pamoja na abiria. Wote walifurahia kwa ajili ya safari hiyo. Wakatoka katika bandari ya Dar es Salaam, wakaiona nchi kutokea mbali ikawa nzuri sana. Wakaona kumbe ni kutamu kusafiri baharini. Kwanza Elizabeta alikuwa ameogopa kidogo, lakini sasa hakuwa anaogopa tena. Bulicheka akasema, yani kumbe ni kutamu sana kusafiri namna hii. Tukishafika Mombasa tutaendelea mbele mpaka Arabuni. Elizabeta akajibu, vizuri sana, hata mimi pia napenda. Basi waliendelea tu hivi muda wa siku 10, mambo yote yalikuwa ni mazuri. Lakini siku ya 10 kulikuwa na upepo mkali wa ghafla. Meli yao ilianza kuokotwa na mawimbi. Hawakuweza tena kusimama sawa. Watu wote walishika nguzo na milingoti na mabomba ili wasipate kuanguka. Lo, hatari ikawa ni kubwa sana. Elizabeta alianza kulia machozi kwa hofu kubwa aliyokuwa nayo. Lakini Bulicheka alimwambia, usilie machozi. Hivi ndivyo yalivyo mambo ya baharini. Mara huwa tulivu, mara huchafuka. Upepo ukiisha bahari nayo hutulia tena. Lakini wakati huo huo alipokuwa akiyasema maneno hayo, wimbi kubwa kabisa likawaangukia juu yao, likawachukua wote wawili na kuwavurumishia majini. Kwa bahati njema meza moja ilichukuliwa pia, wakaugalia kwa nguvu hata wakaipata, wakapanda juu yake na kuikalia. Elizabeta akasema, sasa tumekuwa salama. Ni kweli kabisa, ilikuwa ni bahati yao kwa sababu meli yao ilikuwa imevunjika na kuzama. Wakabaki baharini peke yao, wala haikuwako nchi kavu karibu nao. Mambo yote yakawa mazuri. Wakafunga kitambaa katika mguu mmoja wa meza yao kiwe kama bendera. Meli yoyote ikija watu wapate kuwaona na kuja kuwaokoa. Lakini siku ya kwanza walishinda mchana kutwa bila kuiona nchi wala meli yoyote ile. Bulicheka bado alikuwa nazo karanga zake mfukoni, ilibidi wazile.
Na Elizabeta akawa bado na mkate wa mofa katika mkoba wake, wakaula pia. Siku ya pili hawakuona kitu vile vile, na siku ya tatu walianza kuona njaa. Vile vile wakaona kiu, kwa sababu huwezi kuyanywa maji ya bahari, maana yana chumvi nyingi. Hatimaye siku ya nne wakaiona nchi kavu, wakafurahia sana. Mawimbi ya bahari yakaipeleka ile meza polepole ili kusudi ikaribie nchi kavu. Nao hao wawili wakapelekwa juu yake kama vile walikuwa juu ya chombo kizuri cha kusafiria. Mara wakafika pwani. Bwelicheka akamwambia Elizabeta, sasa tutoke ili tukaione nchi hiyo na kuzungumza na wenyeji. Wakatoka katika meza yao, wakayavuka maji ya pwani mpaka wakafika salama. Nchi ilikuwa tambarare kidogo, vilikuwako vichaka kadhalika miti na minazi, bali hawakuona nyumba yoyote wala dalili ya watu. Elizabeta akasema, hakuna wenyeji wowote katika nchi hii. Tutakipata wapi chakula? Mimi naona njaa, sijala kitu chochote siku ya leo. Bwelicheka akajibu, juu ya chakula hakuna shida. Ipo hii minazi. Ngoja nikwe nikakuchumia dafu unywe na nazi ule. Bwelicheka alikuwa haraka haraka kwa sababu yeye alikuwa hodari sana kupanda mitini. Akazichuma nazi 4 ama 5 pamoja na madafu machache, wakaja wakala na wakanywa na wakashiba. Halafu alikwenda kuipeleleza nchi. Waliendelea mbele zaidi kwa muda wa nusu saa, hatimaye walifika tena pwani. Waliona kwamba nchi ile ilikuwa imezungukwa na bahari pande zote. Ilikuwa peke yake katikati ya bahari. Bwelicheka akaeleza, na kumbe leo tumefika katika kisiwa. Elizabeta akajibu, lo, tuondoke haraka. Bwelicheka akasema, hatuwezi kuondoka pasipo mashua, ama labda meli ifike kutuchukua. Elizabeta akazungumza, lakini sasa tutapata wapi nyumba ya kukaa hapa katika nchi hii? Na kweli kabisa hata Bwelicheka akaliona hilo kwamba lilikuwa ni tatizo sana. Wataipata wapi nyumba ya kukaa? Alifikiria, akafikiria tena hata akaumwa kichwa. Akakizunguka kile kisiwa ili kusudi kuona kwamba kama kuna uwezekano wa kulipata hata pango. Lakini pango lilikuwa na hatari ya kukaliwa na wanyama nyakati za usiku. Mara akaiona minazi minne iliyoota karibu karibu, ilikuwa imekaribiana vizuri. Hata akapata wazo la kuitumia minazi hiyo katika kujijengea nyumba yake ya ajabu. Kwanza kabisa alikwenda pwani kuchukua ile meza yake, akaipeleka mpaka kule kwenye minazi ile minne. Alisokota kamba ndefu sana, akaivuta juu ya ile meza, akailaza vizuri sana katikati ya magogo, alafu akaifunga kwa kamba yake. Kazi hii ilikuwa ni ngumu sana kiasi cha kumchosha kabisa. Hata hivyo hakukubali kushindwa. Mwishowe akafaulu. Elizabeta akasema, je, Bwelicheka, nitaweza vipi kupanda mti hadi nifike nyumba yetu? Bwelicheka akajibu, wewe usiwe na hofu kabisa. Nitatengeneza ngazi ya kamba itakayokuwezesha kupanda kwa urahisi. Nyumba yetu ikisha kuwa tayari, utaona ajabu kweli kweli. Sio watu wengi duniani walio na nyumba kama hii yetu sisi. Na tena ni nyumba yenye usalama kamili. Wanyama hawawezi kutuingilia usiku. Leo ukiwa na njaa hauna budi kula nazi tena. Kesho nitakwenda kuwinda paa. Bwelicheka alitengeneza kuta za nyumba kwa kutumia makuti ya mnazi, aliyasukasuka vizuri kabisa. Akawahi hata kufanya dirisha ukutani ili kusudi wapate kuyatazama mambo ya nje. Mwishowe ikawa nyumba ndogo lakini nzuri, mahali pa kuwatosha watu wawili. Akatengeneza pia na ngazi ya kuteremkia chini. Alichukua vijiti akaviunganisha kwa kamba kutokea juu mpaka chini, bali wakati wa usiku alikuwa anaipandisha juu ili isiwepo hatari ya mtu kuingia upande ule. Bwelicheka akafikiria, sasa nitakwenda kuwinda paa, lakini sina silaha yoyote. Lakini haidhuru, nitajitengenezea silaha vile vile. Akalitafuta tawi ambalo lilikuwa linafaa kwa upinde, Akalichonga vizuri likawa na ncha mbili, alafu akalifungia kamba likawa uta. Lakini uta peke yake hautoshi, alikata na mishale pia, akaichonga ili zile ncha zake ziwe kali sana kama sindano. Hapo akawa tayari. Bulicheka alikuwa anataka kuwinda paa. Akatafuta kila mahali asimpate paa, awe mkubwa awe mdogo. Wanyama ambao alikuwa anawaona walikuwa ni mbuni pamoja na wale ndege wakubwa wenye miguu yenye nguvu. Kazi yao ni kutembea chini chini ya ardhini, bali hawawezi kabisa kuruka angani. Bulicheka akajisemea, ikiwa siwezi kumpata paa, basi haidhuru, nitajaribu hata kumpata mbuni pia. Lakini kumbe ilikuwa ni kazi kubwa, kwa maana yeye Bulicheka akimkaribia mbuni humuona na kutoroka. Akafanya jambo moja. Kwanza akajificha nyuma ya mti, akajifungia majani nyuma mithili ya manyoya ya mbuni. Akachukua fimbo mkononi juu yake ikiwa ina tunda ambalo hili linafanana kabisa na kichwa. Alafu akajitokeza akiwa kama mbuni. Ndege wale walikuwa wanamwangalia kwa mshangao mkubwa. Mbuni wa namna gani huyu? Wala hawakutoroka. Hata Bulicheka alipowakaribia zaidi akampiga mmoja wao na kumuua. Kwa furaha kubwa akamshika shingoni kwa mkono wake, kwa sababu hakuweza kumbeba kwani alikuwa ni mzito mno. Akashika njia kurejea nyumbani, na huku alikuwa amejawa na furaha katika moyo wake, na wimbo ulikuwa unamtoka mdomoni. Na kumbe mzee Mamba naye alikuwa amemuona akiwa anapita. Yeye pia alikuwa na njaa, akatamani kumla yule mbuni. Akamnyemelea polepole na kisha kwenda taratibu nyuma ya Bulicheka kama ilivyo desturi yake. Akamkamata yule mbuni kwa ghafla, hata akawahi kummeza karibia wote mara moja tu. Kwanza kabisa maskini Bulicheka alikuwa hana habari. Alikuwa anaendelea tu na safari yake, na huku alikuwa anaimba wimbo wake mpaka pale alipohisi kwamba kuna mshindo nyuma yake. Aligeuka nyuma na kisha kuangalia, akamwona mzee Mamba. Akaruka kwa hofu na kwa kushtuka mno. Kofia yake ikaanguka chini, upinde ukamponyoka pia. Alikuwa anatetemeka sana mzee Bulicheka. Mara akaanza kukimbia. Alikimbia mpaka akachoka. Alipofikiria kwamba sasa alikuwa salama, akaliona namna jabari kando kando ya njia yake. Akaona afadhali apumzike kidogo. Basi akalikalia jabali hilo. Lakini mara ghafla jabali lenyewe likainuka na kuanza kutembea. Na yeye mwenyewe Bulicheka alikuwa juu yake. Na hilo kumbe halikuwa ni jabali hata kidogo, bali alikuwa ni faru mwenye pembe juu ya pua yake. Akaanza kuenda mwendo wa kasi. Bulicheka alipojiona yuko karibu na mti, akaruka na kuukwea ili kusudi apate kujiokoa. Lakini alipoangalia juu ya mti huo, aliona joka kubwa likimwangalia usoni. Hapo alistuka zaidi kiasi cha kukata tamaa ya kutoka salama kutokana na hizo hatari nyingi. Kwa ajili ya hofu kubwa aliuachia ule mti na kuanguka chini. Yule faru alikuwa ameendelea tu mbele na safari yake, wala hakumuona kabisa. Basi Bulicheka hakuwa na hamu ya kuendelea kuwinda wanyama tena. Badala yake kwa siku hiyo alikuwa anatamani kurejea nyumbani. Wakati huo huo mke wake Elizabeta alikuwa anamngojea Bulicheka arejee, kwa sababu aliona kwamba alikuwa anakawia. Bulicheka huyu alikuwa ameondoka asubuhi na mapema kabisa, na sasa ilikuwa ni saa 10 ya jioni, bado hajarejea. Yuko wapi masikini Bulicheka? Labda alikuwa ametumbukia shimoni, ama labda alikuwa amekumbwa na simba. Kila wakati Elizabeta alikuwa anakwenda kuketi dirishani ili apate kuangalia kama Bulicheka anarejea ama hapana. Lakini ilikuwa ni kazi bure tu. Hata akiangalia mara 10 ama zaidi, alikuwa hamuoni kabisa Bulicheka. Anaona minazi na miti mingine tu, anaona mawingu tu, anaiona na bahari pia, kwa sababu alikuwa katika kilele cha mnazi wake. Lakini hakuwa anamuona mtu yoyote kabisa. Mpaka inatimia majira ya saa 11 za jioni, ndipo Elizabeta alipochungulia dirishani anamuona Bulicheka akiwa anakuja mbio. Upinde na mishale yake yote ilikuwa imepotea. Alikuwa anakuja kwa haraka sana, wala hakuwa anaangalia nyuma. Elizabeta akamnyoshia mkono kumlaki kwa furaha, lakini Bulicheka alikuwa haoni kitu. Alikuwa amekazana tu kuja mbio.
Mwishowe akafika kwenye ngazi, akapanda kwenda juu haraka haraka na akaingia nyumbani mwao. Akasimama na huku akiwa ameduaa. Hakuwa anaweza kabisa kuzungumza neno lolote, na kwanza alikuwa ameshtuka mno. Miguu yake yote bado ilikuwa inamtetemeka. Lakini Elizabeth anamtuliza moyo na kisha kuzungumza. Usiwe na hofu kama hivyo Bulicheka. Hapa hakuna hatari yoyote. Kama huwezi kuwinda paa wala kanga ama kobe, basi tutaendelea tu kula nazi pamoja na mbata. Hatuwezi kufa kwa njaa. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya pili. Simulizi inaitwa Safari ya Bulicheka na Mkewe. Safari ya Bulicheka na Mkewe, sehemu ya pili. Siku moja walipochungulia dirishani saa za asubuhi, wakakiona kitu cha ajabu. Wakaiona mashua moja ilikuwa inakuja. Kwanza kabisa wakaliona tanga peke yake, lakini alafu ilipokaribia wakaona ya kwamba walikuwemo watu ndani. Walikuwa ni watu wa namna namna, watu wasiokuwa na desturi nzuri. Elizabeth akasema, hawa watu ni watu wa ajabu sana. Wamevaa singa za wanyama kichwani na wameshika mikuki mkononi. Naogopa huenda wakawa ni wala watu hawa. Bulicheka akajibu, haifai kabisa kuogopa kabla. Ngoja wafike kwanza, labda hawatuoni hapa tulipo. Wakaipweleza mashua yao na kushuka pwani. Mmoja wao alikuwa ni mtu mnene kabisa mwenye uso mkali sana. Alikuwa amevaa upanga. Bulicheka na Elizabeth wakamtambua kwamba ndiye mfalme wa hawa watu. Basi wale watu walisimama kwa muda kidogo, alafu walianza kukizunguka kile kisiwa kila upande. Hatimaye walifika pale mahali ambapo ilikuwepo ile minazi minne ya Bulicheka na nyumba yake ikiwa katika makuti. Mfalme yule akawaonyesha wenzi wake na kuwauliza swali. Ni ndege wa aina gani anaweza kujenga kiota kule mnazini? Mmepata kumwona ndege wa namna kama hiyo hata siku moja? Alikuwa anauliza hivyo swali mfalme, na wenzake wakajibu, hatujapata kumwona bado ndege mwenye kiota kama hicho. Hebu tupige makelele mengi ili kusudi ndege atoke. Ni kweli kabisa, wote walianza kupiga makelele mengi kwa sauti kubwa. Hata Bulicheka akalifungua dirisha lake, akachungulia nje na kisha kuwauliza swali, mnataka kitu gani hapa nyinyi? Mfalme mwenyewe akajibu, wewe unafanya kitu gani hapa msituni petu? Na tena unakaa mtini kama vile ndege? Shuka chini haraka. Bulicheka akajibu, mimi nakaa mnazini kwa hiari yangu mwenyewe. Hili sio shauri lako hata kidogo. Ondoka hapa kwa sababu kuna faru mkali sana, atakuchoma kwa pembe lake. Mfalme akajibu, unaniongopea tu wewe. Wewe ni mtu wa namna gani na umekujaje hapa? Bulicheka akajibu, mimi nimekuja kwa mashua kama mlivyokuja nyinyi. Nilivyofika nimejenga nyumba yangu hapa juu. Wewe unataka kitu gani? Bulicheka akaona kwamba hawa watu walikuwa hawataki kuondoka. Walikuwa ni watu waliokuwa na kutisha na kutia hofu kweli kweli. Hawakuwa wamevaa nguo yoyote isipokuwa singa za mbega vichwani mwao na ukindo viunoni pia. Walikuwa wameshikilia mikuki mikononi. Yule mfalme mwenyewe alikuwa amevaa upanga mkubwa sana na shingoni mwake alikuwa amevalia ushanga. Wale watu walipoona kwamba Bulicheka alikuwa amekataa kuteremka chini, walipiga makelele mengi zaidi. Mfalme akamwamuru ashuke, lakini hata hivyo hakutaka, kwa maana kwamba alikuwa anaogopa kwamba hao watu huenda wakawa ni wala watu wenye hatari. Mwishowe Bulicheka alianza kuwatupia nazi kwa sababu hakuwa na silaha ya aina nyingine. Upendo wake ulikuwa umebakia mwituni. Mmoja wao akasema, na kwa hakika kabisa sisi hatuondoki hapa mpaka pale umepigana na sisi. Bulicheka akajibu, mimi sina kabisa ugomvi na ninyi. Alianza kunichokoza ni huyo mfalme wenu.
Mkitaka nitapigana naye, lakini nawaambieni kweli kabisa kwamba nitamshinda tu. Wote waliyakubali maneno yake, wakaona ya kwamba ni bora iwe hivyo kwa sababu wao pia walikuwa hawampendi kabisa mfalme wao. Basi Bulicheka alishuka na kila mmoja wao akapewa rungu ili kusudi wapigane, kila mtu akiwa upande wake. Walikuwa hawana ruhusa kuwa na silaha nyingine yoyote ile. Yule mfalme ambaye jina lake anaitwa Huihui akadhania kwamba atamshinda Bulicheka kwa dhoruba moja tu, na kumbe haikuwa hivyo kama ambavyo alikuwa anafikiria. Bulicheka alikuwa ni mwerevu sana. Alikuwa anaangalia sana mfalme atazungukia katika upande gani. Kwa hivyo alikuwa analikwepa kila pigo. Pale pale sasa yeye mwenyewe akalitumia lungu lake vizuri. Alikuwa mwerevu kiasi cha kumshinda kabisa mfalme huyu bila kuzichafua nguo zake. Labda mnafikiria watu wale walikasirika kwa sababu mfalme alikuwa ameshindwa. Hapana, haikuwa hivyo hata kidogo. Kama nilivyozungumza mwanzo tu kwamba mfalme huyo alikuwa ni mbaya sana, mpaka watu wake walikuwa wampende kwa sababu alikuwa anawasumbua wenyeji. Basi watu wale walifurahia sana kuona kwamba mfalme wao alikuwa ameshindwa. Wakamfukuzia mwituni aende kujitafutia chakula chake peke yake. Wakamweka Bulicheka awe mfalme wao. Akapewa upanga ule mkubwa kabisa wa mfalme ambao ala yake ilikuwa ni ngozi ya chatu na mpini wake ulikuwa ni wa pembe. Akapewa vile vile ule ushanga wa kifalme auvae. Bulicheka akamwita mke wake, Elizabeth, shuka sasa chini. Usiogope tena. Sasa wewe umekuwa malkia. Angalia bahati yetu ilivyokuwa kubwa. Tulifikiria kwamba tumepotea na kumbe tumekuwa ni wafalme. Sasa tufunge safari yetu kwenda nyumbani haswa. Elizabeth ni kweli kabisa alishuka na watu wote wakamwinamia kwa heshima kubwa. Sasa siku zao za kukaa kisiwani zilikuwa zimekwisha na sasa walikuwa na kwenda kutawala. Elizabeth akamwambia Bulicheka, waulize hao watu ni watu wa kabila gani? Utaweza vipi kuwa mfalme wa watu ambao huwajui kabisa hata kabila lao? Bulicheka akazungumza, ni kweli kabisa mke wangu, wacha niwaulize. Ati nyinyi ni watu wa kabila gani? Sisi hatujapata kuwaona watu kama nyinyi kabisa. Bulicheka alikuwa anauliza vile swali na wale watu wakajibu, sisi ni watu wa jamii ya Wagagagikoko. Nchi yetu ni nzuri sana, ukishaiona utashangaa. Basi sasa walikuwa wanataka kurejea katika hiyo nchi ya Wagagagikoko. Wakafanya maandamano wakienda moja moja. Kila mtu alikuwa ameshikilia mkuki wake, na Bulicheka pamoja na Elizabeth walikuwa wanafuata nyuma mpaka walifika pwani. Mashua yenyewe ilikuwa imepeleza juu ya mchanga. Mkubwa mmoja akawaamuru wengine kuishusha majini. Ilikuwa ni kazi kubwa sana kwa sababu mashua ile ilikuwa ni nzito. Ilikuwa ni ajabu jinsi mashua ile ilivyoundwa. Karibia mashua yote ilikuwa imetengenezwa kwa magamba ya miti fulani ambayo imeshonwa pamoja na uzi. Ni kama vile wenyeji wa Lamu wanavyoishona mitepe yao. Bulicheka na Elizabeth wakasimama pwani kuwangoja wale watu wote wawe tayari. Bulicheka alikuwa ameushikilia upanga wake na kuunyanyua juu kama ishara ya enzi yake. Hatimaye sasa watu wote walikuwa tayari, wakaingia wote ndani ya mashua na kila mtu akakaa mahali pake. Wagagagikoko wakatweka tanga, wakaanza safari ya kuelekea katika nchi yao. Elizabeth alikuwa anaogopa kidogo kusafiri na tena katikati ya mawimbi, lakini kwa bahati nzuri hawakupata upepo mkali sana. Waliendelea vizuri kabisa. Mara baada ya masaa machache walifika katika nchi ya Wagagagikoko, na kwa hakika kabisa ilikuwa ni nchi nzuri sana. Kutoka baharini wakaziona nyumba nyingi ambazo zilikuwa zimetengenezwa na kujengwa kwa mtindo wa pekee na namna yao wenyewe, na sio kama zilivyojengwa nyumba nyingi za Dar es Salaam ama hata zile nyumba za Mombasa, Morogoro ama hata Nairobi. Nyumba za mji huo zilikuwa ni nzuri sana, lakini zote zilikuwa zimejengwa juu ya nguzo nyingi, na mtu akitaka kuingia ndani basi alikuwa hana budi kutumia ngazi. Mambo haya yote walikuwa wanayaona kutokea kule mashuani walikokuwa. Mabaharia wakashusha tanga, wakapeleka mashua karibia na nchi palipokuwa na ulalo wa kuwapokelea wageni.
Wenyeji wengi walikuwa wamekusanyika pale ili kusudi kumlaki mfalme wao. Lakini mtu mmoja akajitokeza kwanza. Aliwapasha wenyeji wote habari ya kwamba yule mfalme wao wa zamani alikuwa amefukuzwa na badala yake walikuwa wamemleta mfalme mpya na jina lake alikuwa anaitwa Bolicheka. Hapo sasa Bolicheka alisimama wima na Elizabeta vile vile. Wenyeji wote wakarukaruka kwa furaha, wakapiga vigelegele walipomwona mfalme wao mpya akiwa anatoka mashuani na kuikanyaga nchi yao. Mara Bolicheka pamoja na Elizabeta walipelekwa kwenye nyumba yao ya kifalme. Ilikuwa ni nyumba ambayo ilikuwa ni kubwa na nzuri kuliko nyingine zote. Askari wawili wakasimama mlangoni, na mbele ya mlango zilikuwepo nguzo mbili kubwa sana ambazo hizi zilikuwa zimechongwa kwa ubao na fundi hodari. Wakaongozwa ndani mpaka kwenye chumba kimoja kizuri ambacho kilikuwa kimepambwa. Wakaambiwa waketi juu ya viti viwili ambavyo navyo vilikuwa vimetengenezwa kwa ufundi mkubwa. Lakini Bolicheka alikumbuka kwamba walikuwa hawajapata kula chakula cha maana kwa muda wa siku nyingi. Akawaambia wale wagaga gikoko waliokuwepo kwamba yeye alikuwa anasikia njaa pamoja na Elizabeta vile vile. Mara wapishi wa mfalme wakatoka kwa haraka sana na kwenda kupika vyakula vingi vya kila namna. Na mara baada ya nusu saa wakarejea tena, na ulikuwa ni msafara mzima wa watu, na kila mtu alikuwa amechukua mkononi sahani ama bakuli ama hata kikapu ambacho kilikuwa kimejaa chakula. Mtu wa kwanza akaleta sahani kubwa ya wali, yani ndicho chakula cha kwanza kabisa. Watu husema kwamba wali ni sultani ya chakula. Watawazwa katika kiti. Wa pili akaleta kikapu ambacho kilikuwa kimejazwa vitumbua vya sukari. Na mtu wa tatu alikuwa amebeba mkungu wa ndizi mzima mzima, ndizi ambazo zilikuwa ni kubwa sana. Mtu wa nne yeye alikuja na kuku, na kila mkono ulikuwa umeshika kuku mmoja. Mtu wa tano alikuwa ameleta sahani ya mayai. Basi wote wakala wakashiba. Saa za jioni kulikuwa na ngoma. Ngoma yao kusema kweli kabisa ilikuwa ni ajabu. Watu wote wakapiga ngoma, wakapiga hata kukawa na mungurumo wa kuziba masikio. Mtu mmoja alikuwa na mbiu moja ndefu sana kiasi cha kushindwa kuinyanyua kwa mikono yake. Ikalazwa chini, naye alikuwa anapuliza ndani yake. Aliyavimbisha mashavu yake mithili ya balungi. Na tena mtu mwingine alikuwa na zezi ambalo lilikuwa na umbo kama pembe ya nyati. Mwenyewe akilipiga lilikuwa linatoa sauti kama mlio wa ndege. Ngoma hizo ziliendelea tu kwa muda wa saa nyingi sana. Giza lilitanda juu ya nyumba za watu, lakini mwezi ukaonekana katika minazi. Hatimaye sasa walikwenda kulala, kwa maana kwamba Bolicheka pamoja na mkewe Elizabeta walikuwa wamechoka sana kwa sababu ya safari na kukaa siku nyingi katika nyumba yao kule mnazini. Na watu wote walipokuwa wamelala usingizi, mtu mmoja alikuwa anasimama juu ya mnara kama mlinzi ili kusudi apate kulinda mji pasitokee hatari yoyote ya kushambuliwa kwa ghafla. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo. Tunaendelea na sehemu hii ya tatu ya safari ya Bolicheka na mkewe. Siku moja Bolicheka alikuwa chumbani kwake saa za usiku. Mara ghafla akasikia mlio wa ajabu. Akasikiliza zaidi. Akafikiria labda alikuwa ni mnyama wa msituni ama wa porini ndiye ambaye alikuwa amepaliza sauti yake, na kumbe sivyo. Mlinzi yule mwenye kazi ya kulinda mji wakati watu wamelala alikuwa anapiga mbiu yake kwa nguvu zake zote. Watu wote walishtuka, wakazinduka katika usingizi, wakaruka kutoka vitandani, wakatoka nje kuangalia kulikoni. Karibu ya watu wote walikuwa wamebeba mikuki yao, kadhalika mishale ya ngao pia. Walikuwa nafikiria kwamba kulikuwa na vita, na kumbe hakukuwa na vita yoyote, bali mji wao ulikuwa unateketea kwa moto. Nyumba mbili zilikuwa zimekwisha shika moto. Moshi mzito ulikuwa unatoka kwenye mapaa na cheche za moto zilikuwa zinarushwa angani pia. Zilikuwa zinapeperushwa na upepo na kuangushwa katika nyumba nyingine. Watu wote walihangaika sana kuezua manyasi juu ya mapaa na kuvitoa vyombo vyao vyote nje ili kusudi wasipate hasara kubwa mno. Hata Bulicheka alikwenda kwa haraka sana kuwasaidia watu wake. Aliona lilikuwa ni jambo muhimu sana kwake kama mfalme kuwasaidia watu hawa wa nchi yake. Aliingia katika nyumba ambazo zilikuwa zimeshika moto ili kusudi apate kuangalia kama watu wote walikuwa wamekwisha toka na kama vyombo vyote pia vilikuwa vimeondolewa ndani ama hapana. Bulicheka akawa shujaa sana. Alipita katikati ya ndimi za moto bila kuogopa hata kidogo. Moshi ulikuwa unamwingia machoni, lakini yeye hakujali. Mikono yake ilipata malegelenge, lakini bado alikuwa anavumilia tu. Watu wote walihakikisha kwamba huyu alikuwa ni shujaa kweli kweli. Mwishowe alikutana na mtu mmoja ambaye huyu alikuwa analia machozi. Alikuwa anapiga yowe na kulalamika. Akamuuliza, kuna nini mama? Una uchungu gani mpaka ulie kiasi kama hicho? Mtoto wangu amebaki ndani mfalme, na mimi siwezi kabisa kuingia nimtoe kwa sababu ya moto. Alikuwa anazungumza vile huyu mama kwa sauti iliyokuwa na uchungu mkubwa. Bulicheka akasema, niambie haraka, mtoto yuko katika nyumba gani? Yumo ndani ya nyumba ile pale inayowaka moto kabisa mfalme. Yule mama alikuwa anazungumza vile. Basi Bulicheka hakupoteza muda. Mara ile ile akaingia ndani ya nyumba hiyo. Watu wote walikuwa na staajabu tu. Mtu huyo alikuwa haogopi kitu chochote kile. Hawakuweza kabisa kumwona kwa sababu ya moshi mwingi, na hata ndimi za moto zilikuwa zinazuia mlango. Watu walisimama nje kumngoja Bulicheka atoke tena, lakini alikawia kabisa kuonekana. Hatimaye sasa akajitokeza. Uso wake ulikuwa umetapakaa masizi na nguo zake zilikuwa zimechafuka, lakini mkononi alikuwa amemshikilia mtoto mchanga, naye alikuwa anapiga makelele makubwa kwa hofu ya moto. Watu wote waliosimama nje walipomuona walipiga vigelegele kwa shangwe. Walikuwa wanamshangilia sana Bulicheka, na mama mwenyewe mwenye mtoto akampokea mtoto wake kwa shukurani kubwa. Na mtoto alikuwa ni mzima kabisa, wala hakuwa amepata madhara yoyote yale. Kwa ajili ya ujasiri wake huo Bwana Bulicheka, Wagaga Gikoko wakampenda sana Bulicheka. Siku moja akawauliza swali, je, nyinyi mnaweza kuunda merikebu kubwa? Wale watu wakajibu, sisi hatujui kabisa kuunda merikebu. Bulicheka akawaambia, basi mimi nitawafundisheni. Ni kweli kabisa wakaiunda merikebu kubwa kabisa na nzuri. Ilipokuwa tayari walikwenda baharini ili kusudi wapate kujaribu. Kwanza kabisa safari yao ilikuwa ni nzuri sana. Wakaipeleka kwanza upande wa kaskazini na kisha upande wa mashariki na kisha upande wa magharibi tena kadri vile ambavyo upepo ulikuwa unaofaa. Na mwisho wakaipeleka upande wa kusini. Wakaiona merikebu yao ilikuwa ni nzuri kabisa. Walifurahia sana. Lakini siku ya tatu walipokuwa wanataka kurejea kwao, upepo ulianza kuvuma kwa nguvu sana. Ni kweli kabisa nguvu ya upepo ilikuwa ni nguvu ya ajabu. Siku hiyo upepo ulivuma mchana kutwa na hata wakati wa usiku haukutulia pia. Minazi ilikuwa inatikiswa kama mianzi, madafu yote yakaangushwa chini na makuti yakapeperushwa. Hata nyumba za watu zilikuwa zinasukwa sukwa hovyo juu ya nguzo zao, kama vile zilikuwa zinaelekea kuanguka na kubomoka. Usiku huo hakuna hata mmoja ambaye alilala usingizi. Bulicheka hakurudi na watu wale ambao walikuwa wamekwenda nao katika merikebu. Asubuhi ya kesho yake Elizabeth alipanda juu ya mnara ili kusudi apate kuangalia baharini kama meli inakuja ama la, lakini hakuona kitu hata kimoja. Akaanza kulia machozi, lakini machozi yake yote yalikuwa ni bure tu, kwa maana kwamba upepo ule ulipoanza kuvuma na kuikokota ile merikebu, kwa maana kwamba upepo ule ulipoanza kuvuma na kuikokota ile merikebu, Bulicheka na watu wake walifanya kazi kubwa sana kukiongoza chombo chao vizuri. Wakajaribu kwa bidii zao zote kuirudisha merikebu bandarini, lakini hawakufaulu kabisa. Kwanza usukani wenyewe ulivunjika vipande vipande, halafu hata mlingoti ulipasuka kama kijiti kwa ajili ya upepo mkubwa ambao ulikuwa unavuma. Mwisho wa siku aligongana na jabali, merikebu ikatoboka na kuanza kuzama. Hapo sasa wakawa hatarini kweli kweli. Merikebu yao ikasukwa sukwa huko na kule, mara kwenye jabali, Mara baharini hapakuwa tena na mtu ambaye alikuwa anaweza kusimama wima. Siku ya tatu upepo ulipotulia, Bulicheka pamoja na wenzake wakaondoka katika chombo chao, wakajaribu kulipanda lile jabali. Hali yao kusema kweli kabisa ilikuwa ni mbaya. Jabali lilikuwa tupu kabisa, kulikuwa hakuna mti wala mnyama wala mtu yoyote yule pia. Bulicheka akazungumza, itakuwa ni afadhali kama tukilijenga hema hapa, kwa sababu bado tuna vipande vya mlingoti pamoja na tanga ambavyo naamini kabisa kwamba vitafaa. Alikuwa anazungumza pale Bulicheka. Basi ni kweli kabisa walijenga hema ili kusudi kujilinda na ukungu wa bahari. Wakapumzika na kisha wakalala. Asubuhi ilipofika walitazamana. Walikuwa wanajiuliza tu maswali kwamba wafanye kitu gani sasa, na walikuwa hawana kabisa jahazi, dau wala ngarawa ama hata mtepe hawakuwa nao, na kuogelea ilikuwa ni mbali sana mpaka huko nchi kavu. Walipokuwa katika kuwaza wafanye kitu gani, walikiona kisiwa kimoja ng'ambo ya bahari, na kuna namna waliona ngarawa ndogo ilikuwa nakuja kutokea kule kisiwani. Na ngarawa ile ilipokaribia, waliona ilikuwa naongozwa kwa makasia na mtu mmoja ambaye alikuwa ni mzee. Mtu yule alifika na kisha alipanda jahazi, akaja kusimama mbele ya hema, akapiga hodi. Mara Bulicheka alitoka nje na kumpokea vizuri sana. Akamuuliza swali kwamba wewe ni nani? Mzee yule akajibu, mimi jina langu naitwa Miraji. Nimekaa katika kisiwa changu kwa miaka 13 na sijawahi kabisa kumwona mtu yoyote ule hata mara moja. Leo nimekuona katika jabali hili, basi nimekuja kukuchukua. Bulicheka pamoja na wenzake walifurahia kwelikweli kuokolewa katika taabu yao. Wakamfuata mzee Miraji katika ngarawa, naye ni kweli kabisa akawapeleka mpaka nyumbani kwake. Mzee Miraji alikuwa na nyumba nzuri sana. Ilikuwa ni kama pango katika mlima, lakini mbele yake kulikuwa kiambaza ambacho kilikuwa na mlango na dirisha moja. Akawapokea vizuri kabisa, hata akawapikia chakula vile vile. Akatandika na meza, kwa sababu mle ndani ya pango kulikuwa ni kama nyumba haswa. Kulikuwa na meza, viti na vikombe pia. Bulicheka akastaajabu sana, ikabidi amuulize swali mzee Miraji, ni kwa nini umetuambia kwamba umekaa hapa katika kisiwa peke yako kwa muda wa miaka 13 na kumbe kila kitu uko nacho ndani? Mzee Miraji akajibu, ni kweli kabisa kama ambavyo nasema kila kitu ndani kipo, lakini nguo sina. Katika mavazi yangu yote sasa nimebakiwa na gunia tu basi. Sikiliza bwana, mimi hapa sikuja kwa hiari yangu katika kisiwa hiki. Nilitupwa tu kwa nguvu za upepo kama ulivyofanywa wewe. Wenzangu wote walizama pamoja na merikebu yao, lakini mimi nikasalimika. Basi nilipopanda mlima huu nikayakuta haya yote. Kuna mtu mwingine alikuwa anaishi hapa pia, lakini mimi sikumkuta tena. Na juu ya meza hii nilikuta barua moja ambayo ilikuwa inaeleza habari ya kuwako hazina, lakini sijui ni mahali gani hazina ilipo. Nimeitafuta sana kila mahali, lakini mpaka sasa sijafanikiwa kabisa kuipata. Alikuwa anazungumza vile mzee Miraji. Wakati mzee huyu anasimulia mambo hayo, mara wakasikia sauti ya ngurumo chini ya ardhi. Bulicheka akauliza hicho kilikuwa ni kitu gani? Mzee Miraji akajibu, ngurumo hiyo inatoka kwenye mlima ule ulioko karibu. Mlima huo ni volkano, huwa unatoa moshi wakati wote, na mara moja moja hutoa hata moto pia. Alikuwa anazungumza vile mzee Miraji. Bulicheka akastuka sana kusikia habari kama hiyo. Hivi hakuna hatari hapa kweli? Alikuwa anauliza pale swali Bulicheka, na mzee Miraji akajibu, hatari yenyewe sio kubwa sana, lakini sijajua hapo siku za mbeleni. Alikuwa anazungumza vile mzee Miraji. Mara baada ya muda sasa walitoka nje kwenda kuangalia huo mlima, Ni kweli kabisa, ulikuwa ni mlima ambao ulikuwa unatoa moshi mzito sana na hata moto ulikuwa unaonekana kidogo. Mara walipokuwa katika kuangalia, nchi yote ikaanza kutetemeka sasa, na ngurumo ilikuwa ni kali sana, na hata moshi pia ukaanza kuenea juu ya kisiwa chote. Mawe yakaporomoka kutoka mbinguni. Mzee Miraji pamoja na Bolicheka wakarejea mbio nyumbani mwao ili kusudi kujilinda na mvua ya mawe ambayo ilikuwa imeanza kunyesha. Bolicheka akachukua nguzo moja ambayo ilikuwa mbele ya mlango, akaiegemeza ili kusudi apate kuzuia mlango usifunguke, kwa maana kwamba kulikuwa na makelele makubwa, lakini pia kulikuwa na mshindo na ngurumo za ajabu. Nchi yote na hata mlima ulikuwa unatetemeka, ukatikiswa haswa. Ikawa sasa wasiwasi tena kusimama wima. Mara wakausikia mshindo mkubwa sana, kama vile ukuta wa nyumba yao ulikuwa umepasuka. Wakaangalia na kumbe waliona ilikuwa ni kweli. Upande wa kushoto mwa jabali kulikuwa kumepasuka kabisa, na kutokana na kupasuka kule, hazina yenyewe ambayo ilikuwa imefichika kwa miaka mingi sana ikaanza kuonekana wazi. Sarafu za fedha pamoja na dhahabu zikatawanyika ovyo chini, zikajiviringisha huku na huku na kuijaza nyumba nzima. Kwanza kabisa Bwana Bolicheka pamoja na Mzee Miraji walipigwa na mshangao mkubwa. Alafu alikumbuka kumbe hiyo ndio ilikuwa ni hazina iliyokuwepo mahali hapa. Sasa wakaona kwamba walikuwa wameipata. Wakachukua magunia na kila mtu alikuwa amechukua gunia lake, wakayajaza sarafu tele kadri vile ambavyo alikuwa anaweza. Mzee Miraji akazungumza, kwanza kabisa hapa nitakwenda kununua nguo, alafu baadaye nitanunua nyumba nzuri kabisa pamoja na kitanda cha samadali. Bolicheka naye akazungumza, kweli kabisa nilikuwa nimesahau, na kumbe yote ni bure tu. Wakati huo pia wakaona mlima wa volkeno ulikuwa umetulia sasa. Bolicheka alifungua mlango ili kusudi apate kupunga hewa. Akaangalia kama nje bado hali ilikuwa imechafuka ama sasa hali ilikuwa imetulia. Alipokuwa anaangalia nje, ghafla moyo wake ulianza kudunda, kwa sababu alikuwa ameiona meli moja ilikuwa inakaribia maeneo yale, na hiyo ndio ilikuwa ni nafasi ya wao kuondoka kwenye kisiwa hicho ambacho walikuwa wamekwama. Waliwasha moto upesi na kisha walianza kupepea kitambaa kwa nguvu zao zote, hata mwisho nahodha wa meli akawaona. Akawatuma watu wake katika mashua kusudi ya kuwachukua Bolicheka pamoja na Mzee Miraji, bila kuwasahau na wale Wagagagikoko wengine waliokuwa wamesafiri pamoja na mfalme wao Bolicheka. Walipokelewa vizuri kabisa na nahodha wa meli. Bolicheka akamuuliza nahodha, unasafiri kuelekea mji gani? Nahodha akajibu, tunakwenda Mombasa sasa. Bolicheka akazungumza, vizuri sana, hata mimi vile vile nilikuwa nahitaji kuelekea Mombasa, lakini kwanza sina budi kumchukua mke wangu ambaye yuko katika nchi ya Wagagagikoko. Naombeni sana twende kwanza katika upande ule. Mimi nitakupeni nauli yoyote mtakayokuwa mnahitaji. Alikuwa anazungumza vile Bolicheka. Ni kweli kabisa, nahodha alikubali. Wakarejea kwanza katika bandari ya nchi ile ya Wagagagikoko, na walifurahia ajabu. Hasa Elizabeth alifurahia mno, alicheka mpaka mashavu yakamuma. Bolicheka alimuita waziri mkuu na kisha kumwambia, ama kwa hakika napenda sana kuiangalia nchi yetu. Meli hii iliyotuleta hapa itakwenda Mombasa, na mimi nitakwenda pamoja nao. Wewe chukua huu ushanga wa ufalme na utaendelea kutawala hapa mpaka pale ambapo nitarejea tena. Alikuwa anazungumza vile Bolicheka. Waziri huyu akaona kwamba alikuwa ameheshimiwa sana, akashukuru na kusema kwamba atafanya bidii ya kutawala vizuri kabisa. Wenyeji wote walifurahia. Mwisho wa siku Bolicheka pamoja na Elizabeth walipanda meli na wakaenda zao. Na huu ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri inaitwa Safari ya Bolicheka na Mkewe. Mtunzi anaitwa Alfonso Lugman. Unaweza kuipata simulizi hii ndani ya app ya Maktaba Sauti iliyopo Play Store. Ama unaweza kuwasiliana nasi pia kwa namba za simu za 0715 278 384. Tukutane katika simulizi ijayo.